KISUGU, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumeamka salama, tuko katika viwanja vya Coco Beach. Moja mwitikio wa klabu yetu kupitia msemaji wetu kwamba tarehe 14 kwa maana ya siku ya Jumamosi leo tunakutana na Coco Beach kuzindua uzinduzi wetu kuelekea katika mechi kubwa, kuelekea katika mechi ya African Football League. Ni mechi ambayo tunaamini itakuwa kubwa, ni mechi ambayo itakuwa amsha, lakini kikubwa tunaanza katika hamasa ili kwenda kuambizana wana Simba, kwenda kuambiana wana Simba mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, ili kuhakikisha kwamba tarehe 20 tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Na ndio maana tuko hapa katika uzinduzi, kwa maana wiki nzima sasa kuanzia leo itakuwa amsha amsha mtaa kwa mtaa, ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anapata ujumbe, kila mwana Simba anahudhuria siku ya tarehe 20, kwa maana siku ya Jumamosi, kati ya Simba na Al Ahly katika mashindano ya Super League. Katika mashindano makubwa, katika mashindano wanacheza klabu kubwa, katika mashindano ameteuliwa timu 8 tu katika bara la Afrika, katika timu zaidi ya 680. Imeteuliwa tu Tanzania katika nchi 54, lakini ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tunakuja kufanya uzinduzi wa mashindano hayo.
KISUGU, kuna ukweli kiasi gani zile timu 8 nyinyi mnasema ni timu bora, lakini ukiangalia wengine wanasema wamechukua tu ni kama walipendekeza kutokana na zone. Hebu tupe hii.
Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Ili maneno yakamilike lazima wapingaji wapatikane. Hao waliozungumza ni wapingaji tu, lakini nendeni mkaulize waandishi wa habari, je, walioandaa mashindano haya ni nani? Maana yake majibu watakwambieni ni CAF. Kwa maana unapozungumzia CAF ndio mwenye dhamana kubwa ya kuendesha soka katika bara la Afrika, bara lenye nchi 54, bara lenye timu zaidi ya 680, alafu mwenye huyo aliopewa dhamana anakwenda kuanzisha mashindano, alafu mtu anakwenda kuita bonanza. Aidha iwe bonanza, aidha iwe ligi, aidha iwe mashindano. Wenye mashindano wameamua timu bora katika bara la Afrika 8 zishiriki, Simba Sports tumo, na tarehe 20 tunafanya uzinduzi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ndio mashindano pekee kwenye bara la Afrika yenye pesa nyingi kulikoni mashindano mengine yote. Kila bingwa barani Afrika, bingwa anachukua ni bilioni 9. Bingwa wa African Super League anachukua zaidi ya bilioni 20. Ubora uko wapi? Waandishi wa habari, kuna vitu nendeni mkatusaidie, nendeni mkawaelimishe manyaunyau, nendeni mkawaambie kwamba haya mashindano ni bora. Ubora wa haya mashindano kwanza anapatikana katika zawadi ambayo anachukua mshindi katika haya mashindano. Afrika nzima braza, mnapoambiwa timu 8, lete akili yako ya kawaida tu. Unaizungumziaje timu 8? Kwa Simba Sports tumo, wataendelea kusema na wataendelea kubisha. Na ndio maana nikasema ili waendelee kusema, ili vitabu vya Mungu visimame, lazima wapingaji wawepo.
Kwa hiyo nyie hamjali hata kama ingekuwa ni kombe la mbuzi.
Slogan ya Simba tunasema haiwahusu.
Aya.
Iwe bonanza haiwahusu, iwe ligi haiwahusu, iwe mashindano ya kuku haiwahusu.
Kwa ikiwezekana watulie tu.
Watulie, hatuna wasiwasi. Na ndio maana tukasema haiwahusu. Tumekwenda kufanya takwimu sahihi za Tanzania. Taifa la Jamhuri ya Muungano lina watu zaidi ya milioni 70. Research tuifanya Simba tunafika milioni 45. Uwanja Benjamin William Mkapa wanakwenda kujaa watu 40,000, watu 50,000, 60. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 9,257,000. Kama milioni 9,257,000, uwanja wa Taifa unajaa watu 60,000. Maana yake watu wa Simba Sports hata Dar es Salaam tulipoamua kujitokeza, tunao uwezo wa kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Tunasema haiwahusu.
Na hamjawahi kushindwa kwenye
Hatujawahi kushindwa katika hilo.
Na mhitaji msaada wao.
Tunasema haiwahusu.
Hapo umekuja peke yako hapa Coco?
Coco tuko wengi.
Namaanisha huna rafiki yoyote huko wa timu nyingine KMC, Yanga, umekuja naye uje muoneshe kinachoendelea hapa.
Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuelewa zaidi kati yangu mimi na wanasimba wote. Wote tuliokuja hapa ni wanasimba tu. Ukimwona mtu ana rangi ya manyaunyau, ukimwona mtu amevaa nguo inafanana na tikiti maji la nje rangi yake, basi uelewe huyo amerukia ndege. Kwa nini? Kwa mbele. Na siku zote katika sehemu nzuri, siku zote kwenye harusi iliyopendeza yenye wali na nyama, mastroi lazima wapatikane. Unajua jamaa wanapenda vitu vizuri. Ninachoamini mimi watakuja. Tuwaalike, watakuja, tusiwaalike, watakuja.
Wanaogopa kuchapwa. Mna bakora zenu zile Mwakilima anatembea nazo zile.
Hatuna kawaida hiyo. Historia ya Simba Sports ni timu ya wastaarabu, kila mmoja anajua.
Ni timu ambazo ni ya watu, imeanzishwa kwa ajili ya watu kuja kufurahi. Yoyote atakayekuja atakuja, lakini sera yetu, utaratibu wetu, msemo wetu ndani ya wiki hii haiwahusu. Na niwapeni tu taarifa vijana wangu, baada ya kusema slogan haiwahusu, msemaji wao amekimbia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haonekani.
Si uko likizo.
Msemaji wao amekwenda kula tende, anapiga tende na maziwa, anavaa msuri, singlet nyembamba, akitoka nje kuja kuangalia jua la Mwenyezi Mungu, ikiingia kiza anatulia, maisha anafanyaje?
Sasa ina maana gani?
Tunasema haiwahusu.
Yaani ina maana gani mpaka kuhama nchi?
Haiwahusu. Haiwahusu.
Akaamua kuikimbia.
Simba Sports Club anakwenda kufanya jambo lake. Ukiwa msemaji wa timu nyingine lazima ukae mbali. Kama tulikwenda kutrend kibegi kikawa bora kuliko tamasha la mtu mwingine yoyote. Kwa maana kwamba Simba tukiamua jambo letu tunalifanya katika ubora mkubwa, chini ya Master Mohamed Ali, msemaji wa CAF, chini ya Master Chiko, chini ya Master Plan Imani Kajula. Hii inaonyesha namna ambavyo Simba inavyotaka jambo letu. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, na ndio maana nanyi mmekuja kuja kutupa support ili kuhakikisha jambo la Simba linakwenda vizuri.
Kama Kisugu, kipindi hiki wenzenu kama mmewapa break kidogo, unawashauri wafanye nini sasa? Kwa sababu ligi mnaongoza, mpo kwenye African League hiyo na vitu vingine vinaendelea.
Moja ni washauri wakae kwenye TV, waiangalie Simba Sports, waangalie plani Simba anakwenda kumfunga Al Ahly, inaweza kusaidia labda wao wakaja kutafuta draw katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahly amekuja zaidi ya mara tatu mara nne katika ardhi ya Tanzania, tumempiga mara zote. Tumekwenda kwao, ametupiga mara zote. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, Al Ahly tulikuwa tunakutana naye kwenye ligi, maana yake tulikuwa tunatafuta point. Sasa hivi tunakwenda kukutana na Al Ahly, tunakwenda katika mashindano ya mtoano. Akaye akijua dhamira ya Simba, nia ya Simba si kumfunga Al Ahly, dhamira ya Simba, nia ya Simba kwenda kumtoa nje ya mashindano ya African Football League. Tuna uwezo, tumejipanga, tuko vizuri, tuna wanajeshi wako sawasawa, na jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo ambalo la faraja. Mmoja wa mwanajeshi ambaye alikuwa amepata majeraha, Inonga Baka amerejea. Mmoja mwanajeshi alikuwa nje muda mrefu, Aisha Salum Manula amerejea. Mmoja mwanajeshi alikuwa nje muda mrefu, Aubin Kramo amerejea. Tunakwenda kukutana na Al Ahly tukiwa full squad. Tunakwenda kukutana na Al Ahly tukiwa tumeenea. Tunakwenda kumpa uwanda mpana Master Robertinho kufanya maamuzi, nani aanze nani asianze. Niwaambie wana Simba, niwatoe hofu wana Simba, twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa. Atake astake, Al Ahly anafungwa, anakuja katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Atakuja kuvuta hewa ya Tanzania, atakuja kulindwa na Watanzania, atakuja kucheza katika uwanja wa Tanzania. Hana sababu ya kutofungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Atake atafungwa, astake atafungwa. Kwa Benjamin Mkapa anakwenda kufungwa, katika uwanja wa Misri anakwenda kutolewa kwenye mashindano ya African Super League.
Mguu mpira mguuni humo. Maana wanaenda kucheza wenzako hapo.
Brother, niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri, niko sawa sawa.
Gani wewe?
Mimi timu yangu kamati ya Rombaya. Na leo nakwenda kuchukua nafasi ya Ayub au nafasi ya Aishi Manula.
Unadaka?
Nakwenda kulinda milingoti mitatu.
Unadaka Kisugu?
Chafua pale.
Unaenda kudaka?
Nakwenda kudaka. Ndio fani yangu. Hakuna mtu wa Simba aliyekuwa legelege.
Hapo kama chacha machachari.
Watu wa Simba tuko vizuri. Watu wa Simba tuko sawa sawa. Na ndio maana tumeamua kupenda mchezo wa mpira wa miguu. Maana yake nini? Tuna afya njema, tuko vizuri, tuko sawa sawa, na ndio maana leo natuona tuko katika viwanja vya Coco Beach.
Shukrani bwana.
Shukrani sana.
Asante sana.